Mwanadada mrembo kutoka nchini Nigeria ameweka hadharani nia yake ya kutaka baba yake mzazi ahukumiwe kifo cha kunyongwa, akidai kuwa baba yake huyo alikuwa anamnyanyasa binti huyo kingono, kimwili, lakini pia kisaikolojia kwa ujumla tangu akiwa binti mdogo akiwa na umri wa miaka 12. Alimsababishia maisha magumu yasiyo na furaha hata japo kidogo. Lakini pia binti huyo amesisitiza kuwa atamhusisha mama yake, kwani alikuwa akimlinda mumewe dhidi ya ukatili huo aliokuwa akifanyiwa na baba yake mzazi huyo. Mwanadada huyo kutoka nchini Nigeria anasema kwamba baba yake alianza kumtaka kimapenzi akiwa bado mdogo sana, kwani alikuwa ni mwenye umri wa miaka 12 tu. Amesema kuwa alipokuwa akijaribu kumkatalia kumfanyia ukatili huo, mwanadada huyo alikuwa anapigwa sana. Lakini alipokuwa akijaribu kumwambia mama yake mzazi juu ya unyama huo alikuwa akifanyiwa na baba yake mzazi, mama yake mzazi hakuchukua hatua yoyote na kujifanya kama hakuwa na tatizo lolote. Na alipoona hivyo alikimbia kituo cha polisi na kuripoti juu ya kile ambacho alikuwa akifanyiwa dhidi ya baba yake mzazi. Lakini tofauti na matarajio yake, mwanadada huyo aligeuziwa kibao na kuswekwa ndani mahabusu takriban siku 7, huku akipewa kipigo kikali na polisi baada ya baba yake mzazi kudai anamsingizia uongo, kisha kuwapa hongo polisi kituo husika na kumsweka ndani katika mazingira magumu ya mahabusu. Cha kushangaza ni kwamba mama yake mzazi alipofika kituo cha polisi, badala ya kumsaidia mwanaye, yeye pia alikazia kuwa mwanaye ni mwongo, kwamba alitakiwa apate adhabu. Japo baada ya siku 7 mwanadada huyo alitoka mahabusu. Tangu akiwa mdogo, baba yake hakumruhusu kuongea na watu au kuwa na marafiki. Hata makanisa walihama karibia makanisa 30, kwani baba yake alikuwa ni mwenye hofu kwa kile ambacho alikuwa akimfanyia binti yake. Na hii ni moja ya mbinu ambayo hutumiwa na wanyanyasaji hasa wa kingono. Pia huwafanya wahanga wajione hawana thamani. Mwanadada huyo alizama ndani zaidi kwa kusema kuwa baba yake licha ya kumnyanyasa kingono, lakini pia baba yake mzazi alikuwa ni malaya sana. Yaani alitembea na kila mwanamke aliyejitokeza mbele yake. Na hiyo ikamfanya mama yake naye alipize kisasi kwa kuanzisha mahusiano na kijana mdogo aliyemzidi umri takriban miaka 20. Mwanadada huyo akiwa na miaka 19 ameamua kuacha masomo yake ya chuo na kuanza maisha yake. Hii ni kwa sababu baba yake alikuwa akimtaka wakalale hotelini wafanye ngono ndio ampatie pesa ya ada ya chuo bila kujali kuwa ni mwanaye wa kumzaa. Tutaendelea kukupa updates zote kuhusu mrembo huyu kutoka huko nchini Nigeria, na habari, mikasa, lakini pia story kibao za michezo na burudani kutoka hapa Kanoni The Great Media. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu. Makala hii imeandaliwa na Rajab Kanoni na imesomwa kwenu na mimi MC Mr Focus. Mpaka wakati mwingine.